Langu ni rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nimechoka kabisa. Sultani mke wangu. Njoo mama.
Abe mme wangu.
Sasa mke wangu, kale kahela ambako tumejichanga kapo kwenye simu. Sasa nilikuwa na wazo tukawekeze kwenye facility yoyote ambayo haiwezi kuisha na inazidi kupanda thamani kila siku. Na wazo langu moja kwa moja nilikuwa na pendekeza tununue ardhi. Wewe unaonaje katika hili?
Ni wazo zuri mme wangu. Japokuwa mimi nilikuwa napendekeza tungefanya biashara. Ila kwa kuwa umeleta hilo wazo, ni wazo zuri. Basi fanya mchakato tupate kiwanja. Wewe unaonaje hilo?
Basi kuna haja ya kusema eti tuanze kufanya mchakato? Kuna mshikaji wangu hapa nikimpigia tu simu mara moja tu, issue imeisha. Dalali yule afu bingwa sana wa hivi vitu. Kwa hiyo ngoja tumpigie simu tu. Ile litakuwa limeisha.
Kweli?
Ah, ondoa shaka kabisa.
Sasa hivi basi. Kabla jua lijazama, si unajua?
Bwana, hizi issue ndogo sana kwake. Hello. Oh, ni aje Malonge? Ah, mwanangu nilikuwa na shida na wewe hapa nyumbani mara moja. Na issue hapo mwanangu. Haya, sasa nakusubiri basi. Poa. Haya. Anakuja.
Na mambo si ndo hayo.
Mimi nikwambia huyu mshikaji mimi namjua. Ili limeisha.
Ya tumsubiri, muda wenyewe ndo huo.
Ah, mke wangu maisha haya.
Alafu hela zikaliki.
Mama unajuaje?
Ngoja nifanye fanye usafi. Si unajua hizi nyumba za kupanga.
Wala usihofu wife.
Tufagie fagie hapa.
Mm.
Haha! We!
Wewe.
Bwana Aliseni.
Ah, karibu kaka.
We! Ah, asante.
Kaa hapo mzee.
Ah. Eh.
Aisee mwanangu.
Eh.
Hii issue kaona isilale.
Ehe. Bwana, yani nimepokea simu yako nikashtuka nikasema kuna nini? Eh?
Unajua kaka,
Eh.
kuna issue moja nilikuwa nimejadili na shemeji yako.
Sawa sawa.
Sasa hebu subiri.
Unajua nini? Yaani ulivyonipigia tu simu, unajua nilikuwa nawasiliana na mkurugenzi wa manispaa.
Nimewasiliana naye hivyo, sikia tu simu yako sasa. Acha nimcheki huyu bwana. Kwa hiyo nimekuja kusikia. Vipi sasa?
Basi hilo lipo mkao. Hebu subiri kitu kimoja kwanza. Wife. Nakuomba mara moja.
Ah, Shem.
Oh, karibu.
Habari za siku.
Safi.
Asante, asante.
Sasa salama.
Mmeshindaje hapo? Ah, jamani, siku nyingi.
Karibu.
Asante.
Babe, mume wangu.
Sasa mke wangu, kama tulivyokwisha ongea lile swala. Nafikiri tulikuwa tunamsubiri Bwana Malongi. Kaka, si tulikuwa na shida. Tumejichanga changa na wife, si unajua tena maisha ya kuungaunga. Tukaona ni vizuri tukiwa na kiwanja chetu na si tujenge sehemu yetu. Kazi za kupanga, kazi za nyumba ya kupanga kaka zinaumiza.
Naijua hiyo. Hiyo naijua nyumba za kupanga wewe.
Kwa hiyo tukaona tukutafute kwa sababu tunajua wewe ni mtaalamu sana wa haya mambo. Ikiwezekana tuangalizie sehemu ambapo tunaweza kupata kiwanja. Tunahitaji kiwanja. Si tujenge kanyumba ketu kaka. Si unajua? Yaani hata tukijenga vyumba viwili mimi na wife maisha yanasonga.
Sasa Bwana Aliseni, kwanza nikutoe wasiwasi. Hicho ni cha kwanza. Kwa sababu hapa umefika.
We.
We. Unajua kama umefika, huyu mwenye nyumba hii unaoishi hii, umuulize hii nyumba, hichi kiwanja cha kinunua kupitia kwa nani? Ila sema ndio hivyo, hii issue ni ishachaga miaka 6 huko. Unajua tena. Hey, ila sio issue kubwa sana. Na mshikaji wangu huyo, oa kiboko.
Kweli
Hatari, hatari, hatari sana.
Mimi nakuamini ujue.
Yaani nikikwambia ondoa wasiwasi, mimi ndo Bwana Malongi. Sasa kutokana na hii hali, acha nimpigie Bwana Kapondo Mandevu. Unamjua huyo? Huyo hapa inaita.
Halo?
Bwana Kapondo Mandevu.
Ndio bosi wangu.
Sasa hapa bwana
Ndio.
nipo na mteja.
Mteja wa nini?
Mteja ana shida na kiwanja huyu.
Ah, hiyo imeisha hiyo.
Hey.
Anahitaji kiwanja cha shilingi ngapi?
Hela ipo keshi, hela ipo keshi. Yaani hiyo ni issue ya kuja kuongea.
Sasa kwa sababu kuna kiwanja sehemu moja hivi ni kizuri na imani atakipenda.
Ehe.
Cha msingi nilikuwa naomba afanye jambo moja hivi, sawa? Mwambie atume advance milioni 1.5 kwa namba yangu hii tukizuia kile kiwanja. Kile kiwanja kizuri sana mwanangu.
Ehe.
Mwambie atume milioni 1.5 kwanza.
Ndio?
Kwa kizuie. Kama hana hiyo hela basi tuachane naye huyo.
Basi sawa, na nakusikia hapa, nakusikia.
Aha, mwelekeze basi. Hebu mpe simu niongee naye.
Huyo hapa. Ongea na bosi mwenyewe.
Sasa kaka, habari?
Kila kiwanja kipo kwa ajili yako, sawa? Hakikisha unatuma kila kiwanja kizuri na mimi nitakipenda, sawa?
Haya, poa poa kaka.
Haya, asante.
Tajiri, bosi mwenyewe.
Basi sawa, mwanangu hapo nakusimia hapo. Pambana, pambana.
Usijali, yani issue imeisha.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Unasikia sasa? Huyu ndo bosi naye mtegemeaga mimi. Yaani aga afeli kabisa, aga afeli.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Malongi hii issue uhakika?
Mimi mpaka nakwambia, yani mpaka jamani.
Mshikaji anaeleweka.
Mshikaji anaeleweka, yani ni wewe, swala tu ni wewe sasa hapa, tumebaki ni wewe.
Uwe. Usije ukatuingiza kwa matapeli.
Ah. Shemeji.
Mshikaji mimi namuamini sana.
Shemeji uniamini mimi shemeji? Issue gani tumefanya mimi na huyu?
Mimi Malonge namuamini sana.
Shemeji. Sasa.
Kuhusiana na issue ya muamala sio tatizo. Nafikiri
Boss. Zile dokumenti za kile kiwanja? Kesho tutashughulikia mahakamani kesho, sawa? Hamna shida. Hamna shida bosi wangu. Sawa, sawa. Kwa swala jepesi sana. Sawa. Hamna shida. Basi sawa, ngoja mimi niwahi kusaini document fulani.
Unaonaje kama tukienda kutuma hiyo hela leo hii mke wangu? Yaani sasa hivi.
Mimi mao kama leo naanza kusita sita. Angekuwa ni huyu sawa. Na huyu naye ametuunganishia kwa mwingine. Wewe unaona nakuja hapo.
Kwa mke wangu una wasiwasi na Malonge anaweza kutuharibia issue.
Huyu sawa, mwingine ameunganisha naye.
Mimi namwamini huyu. Kama yeye amemwamini yule, ina maana issue ni nyepesi sana. Kwa sababu Malonge hajawahi niangusha. Kwa tufanye hivyo mke wangu. Wewe kafanye hivi sawa? Kwenye ile hela. Chukua hiyo milioni 1.5 ukatume.
Aya sawa, hamna shaka.
Mbona nakupenda mke wangu. Wewe tena? Ah, mama.
Mimi nipo ndani.
Haya, haina shida wewe.
Sasa bwana wewe, mimi nakukimbia mvua hii. Unaona? Mvua hii alafu napigiwa simu hapa nyingi sana.
Basi poa, haina shida.
Sasa usifeli.
Ah, Mr. Malonge.
Usifeli.
Awala ondoa shaka kabisa.
Yaani ukifeli kile kiwanja kitaondoka kile.
Issue imeisha kaka.
Hey, Haina shida.
Malonge. Kwa karibu.
Dakika chache tu anatokea hapa. Sasa msio na wasiwasi, sawa?
Tunakuamini.
Subiri kwanza. Bwana Mandevu,
unasema wapi?
Nilikwambia ukikatisha ile kona ya hapa.
Ah, ile nyumba ile iliyopigwa plaster kwa nje. Ah, ile kona.
Hiyo hiyo.
Dakika moja nakuja hapo kijana.
Sawa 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 sawa. Haina shida. Umesikia bwana? Usio na wasiwasi. Yaani sisi tunafanyaga kazi yaani kwa wewe sijui unaona hapa mkurugenzi ananipigia. Unaona? Sijali, yaani usio na wasiwasi. Ondoa wasiwasi.
Unaona sasa wewe? Nikwambia, huyu ndio Malonge. Huwa batishi. Yaani hapa imeisha hili. Kwenye kinyumba chako mama.
Kama anavyojiona anavyowatambia. Maana nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Ulifanikisha kiwanja.
Ah, imeisha hili nikwambia. Imeisha.
Boss. Ah, leo nimebanana kidogo. Kuna wateja nawapeleka sehemu fulani hivi kwa kiwanja. Hebu ngoja nakurudia, ngoja nakurudia. Ndio. Ah, nipo busy kidogo na Malonge. Sasa nione naye hapo mara moja. Sawa. Hamna shida. Wewe zingatia hilo. Ah, hamna shida.
Ah, boss.
Hebu ngoja, nakurudia kidogo.
Boss.
Ah, sawa sawa.
Boss.
Vipi kijana?
Ah, safi.
Mama kwenda?
Ah, mambo yanaenda kabisa.
Habari boss. Sawa. Mama kwenda?
Habari wadau.
Asante. Naitwa Kapondo Mandevu. Dalali wa kulipwa. Ndio mnitumia kile kiasi? Au ndio sio hao?
Ndio hao, ndio hao, ndio hao.
Ah, hamna shida. Asante. Hongera sana.
Ah, sawa.
Kazi nzuri sana. Jamani, sasa Bila kutabani kidogo.
hiyo ndio. Mkurugenzi wewe.
Hello. Sawa. Si muda nitakuwepo hapo. Ah, hamna shida. Sawa sawa. Sasa jamani, Malonge. Basi kuchelewesha. Naomba tungewahi kwa achia ardhi yao hapo.
Sawa, haina shida bosi. Yaani hapa tulikuwa tunakusubiri wewe tu.
Aha. Sawa. Kijana leo. Ah! Bosi, usija ndugu yangu.
Sawa sawa.
Twende.
Ndio tunaenda hivi.
Twende twende. Twende bosi. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi.
Na Malonge.
Ah,
Ndio. Sawa, sawa.
Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Hayo ndio mapigo yetu sisi. Ndio mapigo yetu. Shemu, usiwe na wasiwasi.
Mtu mwenyewe alivyovaa vile kweli unamuelewa.
Shemu, usiwe na wasiwasi. Niamini mimi. Niamini mimi.
Hebu muone mkofia wake ule.
Mkofia sio shida. Wewe unahitaji kiwanja, una shida na kofia.
Sawa. Shida ni kiwanja. Lakini tujue ujue hela nusu tumeshamtumia lakini.
Shemeji, shemeji, shemeji. Niamini mimi, mimi niamini, niamini mimi. Bwana Aliseni, niamini mambo mangapi tumefanya?
Tumefanya kazi nyingi.
Tumefanya mambo mengi. Niamini mimi.
Sawa.
Niamini mimi.
Na wewe?
Mama acha tu. Kiwanja chenyewe huko.
Hebu subiri. Hivi unaona haya mazingira kweli kutakuwa na shamba huko?
Dalali si huko.
Nimechoka. Yaani mume wangu nimechoka. Hivi viatu tu nisima ni nanili. Yaani nimechoka.
Yaani mimi na wasiwasi. Hawa watu hawa wanatuzunguka.
Shida ni nini? Hebu nenda
Ala, hawa watu wanatuzunguka. Mimi ndo nakwambia.
Sasa mke wangu, wewe wasiwasi wa nini?
Tumetoka umbali mrefu.
Ila ni kweli.
Ah.
Hivi unajua nikiangalia mazingira sioni dalili ya kuwa na kiwanja unajua.
Ngoja twende.
Najua ndio maana nikakutafuta wewe bosi.
Hapa. Sasa jamani. Tuwai muda. Tumeshafika sawa?
Bwana alisema wahi.
Sawa sawa.
Sawa.
Eh.
Kijana.
Eh.
Hakuna usaidia kitu kingine kile.
Ana shida bosi. Nipo kwa ajili yako bosi.
Sasa kijana, hapa hatimaye tumefika sehemu ya uwanja wenu ni wa. Unaona wote wote. Wote niwauzia mimi hapa. Sawa? Kwa bila kuchelewesha muda, hebu shika hivi. Shika kijana, tunaenda na muda. Sawa? Hapa lazima tupime urefu. Viwanja vipo vingi hapa. Sawa?
We, subiri kwanza.
Ah, wewe tulia. Natosha. Sasa wewe
Nini sasa?
kuanzia hapa kwenda huko ni eneo lako hilo, sawa? Mke wako. Mke wako. Na nyongeza tena. Sasa sawa. Mke wako hapa paka pale mke wako, wewe paka kule mmeo, sawa? Leta documents hizo tuandikie. Leta. Wai! Subiri. Sawa?
Yes! Tumepigwa.
Shika.
Unamuelewa huyu jamaa?
Majina.
Tumepigwa.
Muhuri bomo sawa? Majina. Weka kipimo. Tumeshamaliza kazi.
Unamuelewa?
Majina. Wewe jina.
Bosi, sorry kwa.
Ni shida. Mimi nawahi. Nipe simu zangu hizo kwanza. Simu.
Wewe Malonge.
Sorry bosi.
Nini hiki? Bosi.
Majina mimi naenda na muda.
Wewe mbona tukuelewi?
Nini hiki kaka?
Bosi, ndio kiwanja.
Sasa nini?
Sisi tumekuja kuzikwa huku kaka.
Ha, kwa watu wanazikwa mbinguni sio ardhini. Sio sababu nataka kiwanja wewe. Ukusema kiwanja cha kujenga.
Oh.
Ila mume wangu toka mwanzo mimi nilikuwa na wasiwasi sana.
Oye.
Alisha ni nani?
Malonge.
Wewe sio mzima.
Unajua bwana nimedili sana na haya maswala. Sasa kabla sijapiga simu kituo cha polisi sasa hivi, aisee, ongea na mtu wako.
Kaka usifike mbali. Usifike mbali. Mimi mwenyewe nashangaa kama wewe.
Kaka, mimi maiti.
Mimi nashangaa kama wewe.
Nimekufa mimi.
Hey.
Kaka, nimeandaliwa mimi sehemu ya kuzikwa.
Bosi.
Hawa.
Nini bosi hiki? Hiki ni
Kiwanja sio kiwanja.
Milioni 1.
Bado mnadaiwa hapa 500,000, mlituma milioni 1.5, sawa? Au kidogo
500,000.
Wewe utatuambia vizuri.
Bila kumalizia kuandikiani hapa.
Wewe utatuambia vizuri.
Nisikilize Shem, nisikilize Shem.
Siwezi kukusikiliza. Yaani wewe utatuambia vizuri.
Sawa.
Oya.
Bosi, ngoja kwanza.
Hebu tusikilizane.
Subiri kwanza. Bosi, bosi, ngoja.
Oya.
Wewe shida.
Bosi, Bosi
Hebu tusikilizane.
Nini tena?
tusikilizane kwanza.
Sisi ndio wenye kiwanja au kiwanja cha kwako hiki?
Hiki cha kwenu.
Bosi haiwezekani.
Malonge. Malonge.
Malonge, tuheshimiane.
Ngoja kwanza bosi, haiwezekani.
Malonge.
Nakuamini sana wewe bosi.
Naona. Unanichanganya mimi, eh?
Bosi haiwezekani.
Sikia.
Mkango, hebu shika.
Bosi hapana.
Sikia.
Bosi hapana bosi.
Wewe ni mwana parangu.